Wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa mandugu zetu katika ubinadamu wasiyekuwa Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nao. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi nyingine kama hii ya leo ambaye tumepata wageni. Jana walikuwa wawili, ameongezeka mmoja, anaitwa Ustadh Omar. Nafurahia kwa sababu Wakristo wameanza kuelewa majina ya kizungu haina faida kwao, na mengine huwa kidogo ni majina ambayo haifai. Hasa wameanza kutupa majina za Kikristo na kuchukua majina za Kiislamu. Yaani maana yake wameanza kuona mwangaza ni Uislamu. Mungu awaongoze, awaondolee shirki katika vifua vyao, wajue Allah, tuwe pamoja msikitini, kwa sababu majina ya Kikristo ni mtihani. Waweza kusikia mtu akiitwa Anton, maana yake nini mwalimu wangu?
Komba mwiko
Unaona eh? Kwa hivyo Wakristo washajua hii majina ya kizungu yana mtihani. Kwa hivyo tuko na Ustadhi Omari, lakini ni Mkristo kutoka kanisani.
na hana Arafat, tutampa haya.
Haina neno. Mada ya leo
Alafu ameipenda Arafati yangu. Haya,
ni nani mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watu wote? Hiyo ndio mada ama anwani ya mada ya leo. Lakini mwalimu au mwenyekiti wetu akaniambia nimfunze lugha. Mr. Omari, lugha ni kwamba Yesu alitumwa ulimwenguni kweli, hata hapa Marereni ni ulimwenguni. Sasa kama Yesu ametumwa ulimwenguni, wapi? Hapa ni ulimwenguni, ukienda Tanzania ni ulimwenguni, ukienda Ethiopia ni ulimwenguni. Hiyo ni lugha. Yesu alitumwa ulimwenguni, sio mbinguni. Ulimwengu ni hapa chini. Sasa hapa chini alitumwa wapi? Ndio lugha hiyo. Lazima uelewe. Ungetuambia ni kwa watu wote, lakini ulimwengu si tuko. Watanzania wako ndani ya ulimwengu, Wakenya wako ndani ya ulimwengu. Yesu akatumwa ulimwenguni, maana yake duniani. Alitumwa duniani wapi? Na kurekebisha lugha. Sisi ndio walimu wa lugha. Kampuni ya factory ya maneno iko kwetu Waislamu. Quran sura ya 7 aya 158. Hebu sikia Kiswahili hicho.
7 158
Hebu sikia Kiswahili, yani kimeenda shule.
Al-Karim inasema kwa wale wenye kuandika,
Inaitwa elimu bora, sio bora elimu.
yes, sio bora elimu.
Hii ndio elimu bora. Twende.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Sema ewe Nabii Muhammad,
Sema ewe Nabii Muhammad.
enyi watu,
Unasikia? Kwa sababu watu wako duniani, anaambiwa sema enyi watu. Mtu yote anajua yeye ni mtu, anaambiwa nini?
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Hakika ya Muhammad. Unaona, habari ndio hiyo. Kwa hivyo Yesu katumwa ulimwenguni, Musa ulimwenguni, lakini aliyepatiwa permission ya kutumwa kwa watu wote Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
21 aya yake ni ya 107 Qur'ani.
21:107 Al-Karim inasema kwenye kuandika
Yaani mada yote ya leo andiko moja Qur'ani ishamaliza topic na watu wameelewa. Hata nikikaa chini ishaeleweka. Qur'ani imejibu swali yako.
21
Wewe umekaa hapa 15 minutes sijasikia andiko Yesu katumwa kwa watu wote ulimwenguni. Ni hapa tuko. Wapi Yesu katumwa? Ndakupa elimu. Twende 21:107 Qur'ani.
21 107 inasema kwenye kuandika, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inasema nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehma kwa walimwengu wote.
Twende. Ndio. Ewe Muhammad wewe. Ndio. Unasikia? Ili awe rehema kwanza ametumwa kwa watu wote, kisha anatumwa awe rehema kwa ajili ya ulimwengu mzima, kwa watu wote, alafu kwa ulimwengu mzima.
Ulimwengu mzima ni rahma kwa ujumbe watu wote.
Unatuko pamoja? Kwa watu wote. Piga Qur'ani 25 aya yake ni 55.
Hey. 25:55 Al-Karim inasema 25:55, niko hapo mwalimu, nasema hivi
Naam. Ndio. Nasemaje?
na wanayaabudu
55:25
55:25
ama 51:25.
51:25 Al-Karim
25:51 ndio hapo nishagonga pahali pake.
55
25:51. 25:51.
Aya
25:51.
25:51 inasema kwenye kuandika 51 inasema hivi: na kama tungelitaka tungaliwapelekea katika kila mji mwonyaji wao,
Teremka. Na kama tungelitaka, Mungu anasema Mwenyezi Mungu asema kama angetaka kila town, kila mji angetumwa mtume, hata hapa ungekuwa na mtume wake.
lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
Lakini tumemleta Nabii Muhammad. Hiyo ndio Qur'ani. Kwa hivyo Nabii Muhammad ametuma kwa ajili ya watu wote. Hiyo ndio Qur'ani. Na Mwenyezi Mungu amemzungumzia Nabii Isa ndani ya Qur'ani 61 aya yake ni ya 6.
61:6 Alkarimu anasema kwenye kuandika,
Allah anasema waitikala Isa bin Maryam, wewe Mtume Muhammad wakumbushe aliposema Isa bin Maryam, ya bani Israeli, enyi wana wa Israeli, inni rasulullahi ilaikum. Twende now.
inasema na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryamu kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
Asante. Ndio, enyi wana wa Israeli.
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Naam. Kwa hivyo Yesu kwa mujibu wa Qur'ani ametumwa kwa wana wa Israeli. Hiyo ni Qur'ani. Swali, alipokuja alikubali kweli ametuma kwa wana wa Israeli? 15:21 Mathayo.
15:21 Mathayo inasema kwa wenye kuandika
Twende. Twende. 25.
11:25 inasema
Naam. Anza 15.
11 niko hapo mwalimu,
No. 15:24. 24 anza.
15:24 Mathayo inasema niko hapo mwalimu, 15:24 inasema hivi, 24 inasema
Inasemaje? Akajibu akasema
akajibu akasema, 26 mwalimu,
24, haijawahi kuwa 26.
24 24 inasema
Naam. Akajibu akasema
akajibu akasema, sikutumwa
Yesu akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea.
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Kwa hivyo Bwana Yesu alipokuja alikubali. Qur'an imesema ametuma kwa wana wa Israeli, alipokuja ametuma kwa wana wa Israeli. Hata kabla ya kuzaliwa, utabiri wake alikuwa ametabiriwa kuja kurithi wana wa Israeli. Mika 5:2.
Mika 5:2 inasema, bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo katika maelfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mtawala katika Israeli.
Asante. Kutoka kwako wewe atamtokea mtawala atakayekuwa mchungaji, atawachunga watu wangu Israeli. Kwa hivyo hata kabla kuzaliwa alikuwa ametabiriwa atakuwa ni mtume kwa ajili ya wana wa Israeli. Kakangu amechanganywa na kusikia neno ulimwengu. Ulimwengu si ulimwengu, maanake watu wote. 12:19 Yohana.
12:16
19.
12:19 Yohana Mtakatifu inasema kwenye kuandika 12:19 inasema
Na inasemaje? Na mimi nafurahi kwa maana naona ni mwanafunzi mzuri, kalamu na karatasi amekaa vizuri, tension. Upate uzima wa milele, upate janna, la sivyo fi nari jahannam
Khalidina fiha.
abada.
Basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao, inasema kendelea, mwaona kwamba hamfai neno lolote.
Now, asante. Asante.
Tazameni,
Tazameni ulimwengu.
ulimwengu umekwenda nyuma yake.
Wakati huo Yesu alikuwa anahubiri injili yake, kundi imemfuata, wanasema tazameni ulimwengu umekwenda nyuma yake. Sina maana Kenya ilikuwa nyuma ya Yesu, sina maana Uganda ilikuwa nyuma ya Yesu, la, ina maana ni wale watu waliomfuata, kwa maana wana wa Israeli ni kabila 12, mataifa 12. Ndio Yesu akasema katika 15 Mathayo.
15 Mathayo inasema 15 Mathayo inasema
Now, wewe Pastor Omari usijaribu kutia viraka kwenye nguo mpya. Nguo ni mpya, unapelekea fundi weke kiraka, anaweka wapi?
hao thenashara
Yesu asema hao 12.
Yesu aliwatuma kawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Yesu akisema nini? Katika njia ya mataifa msiende.
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Asante.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Afadhali kushikeni njia kuwaendea kondoo wa wapi? Israeli. Kwa hivyo Yesu Watu wa mataifa wasiendewe, nations kama sisi wasiendewe, endeni Israeli peke yake. Yesu asemaje hapo hapo 23?
23 inasema 10:23 inasema kwa wenye kuandika, lakini watakapofukuza katika mji huu,
Now kwa maana Israeli kuna miji mingi, watakapofukuza katika mji huu, kimbilieni mji mwingine.
kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli,
Ndiyo, kwa maana ni maneno ya kweli.
ni kweli nawaambia, hey, hamtaimaliza miji ya Israeli
Ndiyo, hamutaimaliza miji ya Israeli.
hata ajapo mwana wa Adamu.
Yaani Yesu asema hamtamaliza kuhubiri injili Israeli mpaka Yesu arudi. Yesu hajarudi, injili tayari ishaingia Marereni. Aliyetoa injili kaja mpaka hapa nani kama sio fake? Yesu asema hamtamaliza kuhubiri injili Israeli mpaka ajapo mwana wa Adamu. Yesu hajarudi, injili iko Kenya. Hii ni injili ya mlango wa Kenya, injili ya China. Mushindwe katika jina langu. Wanafunzi wangu wazuri, mmeingia klasi hapo. Ukisikia wana wa Israeli ambaye ni kondoo, hata hawa wanaimba ingia ingia uwe moja wa kondoo. Nilikuwa mwimbaji huko. Ukisikia kondoo sio nyinyi, nyinyi hamuingii hapo. 50:17 Yeremia. Twende Yeremia.
50:17 kitabu cha Yeremia inasema kwenye kuandika.
Omari, nakupa dozi na msichana wewe, twende.
50:17 Yeremia inasema mwalimu, 50:17 inasema Israeli, Israeli, Israeli ni kondoo waliotawanywa.
Inasemaje? 17. Now, Israeli ni nani? Kwa hivyo ukisikia kondoo maanake ni wana wa Israeli, wewe hauyupo. Sasa wewe unaingia wapi? 25:31 Mathayo.
Unaua mwalimu.
Mimi ni Omari mwanafunzi wangu huko.
15 15 21 kitabu ni cha Mathayo
Takienda motoni. 15. Ni 25:31. 25:31 the book of Matthew.
25 25. Hadi kwa hapo mwalimu 25 25 ngapi mwalimu?
31, twende. 31.
31 inasema
Tunamweka Omari mahali pake
hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika
ambaye ni Bwana Yesu. Twende. Watakatifu pamoja naye.
watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote
Twende. Asante. Mbele yake.
watakusanyika mbele zake, naye atawaambia,
Twende. Naye ataanza kuwabagua.
naye ataanza kuwabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo wake.
Na
Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume
hao ni wana wa Israeli mkono wako wa kuume, na mbuzi ambaye ni Omari
na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Ala, kumbe kondoo mkono wa kuume, mbuzi mkono wa kushoto. 41 hapo hapo
25:41 inasema, kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu,
hapo hapo. Kisha hawa mbuzi ambaye kina Omari, ondokeni kwangu nyinyi mlio laaniwa.
mlilaaniwa, mliolaaniwa.
Kwa hivyo nyinyi kabla mwende motoni, karibuni msikitini. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Karibuni msikitini, huko Yesu anawatimua, anawafukuza, njooni huku, mtume wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muda wangu nasemaje?
Mbili. Uko na dakika 2 na sekunde za kuhesabu.
Dakika mbili. Muda huko 21:9 Ufunuo.
Zinatosha kumtoa kanisani.
Zinatosha kabisa.
Ngapi ngapi Ufunuo mwalimu?
21:9 Ufunuo.
21:9 Ufunuo inasema 21:9, akaja mmoja wa wale malaika saba
Kitabu cha Ufunuo. Asante.
walikuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku, njoo huku, nami nitakuonyesha yule bibi harusi, nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo.
Twende. Ndio. Njoo huku. Nitakuonyesha. Asante. Twende.
Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji,
Asante. Wanasemanga Yesu ni Mungu. Hapo Yesu anaonyeshwa bibi wa mwana kondoo. Mwana kondoo ni Yesu. Hata huyu bibi yake mtueleze ni nani? Na mnasemanga ni Mungu. Sasa ushaona Mungu anaoa? Hiyo ni hatari. Maliza andiko.
mji mtakatifu wa Yerusalemu
Yule mji mtakatifu Yerusalemu
ukishuka kutoka mbinguni.
Asante.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Asante.
Inaendelea ikisema wenye
Aha. Aha.
utukufu wa Mungu, na mwangaza
Twende. Aha.
wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani,
Ndio. Na
yenye kama kito cha yaspi safi kama bilauri.
twende. Maliza.
Inaendelea ikisema ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu
Aha. Sasa huo mji ulikuwa na ukuta mrefu.
wenye milango 12,
Hiyo ukuta ulikuwa wenye milango 12, na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa.
na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli.
Aha. Ya wapi? Sasa wewe Mgiriama, kabila yako inatokea wapi kwa Yesu? Kabila hapo ni 12, imepigwa ramba stop 7 4 Ufunuo.
Muda, muda,
Namaliza.
Aya 7:4 Ufunuo.
muda.
Acha nisome hiyo moja ya kuisha hiyo.
7:4 Ufunuo inasema mwalimu.
Ukisikia Mgiriama, Mudigo, Mkamba, Mkalenjini ametajwa hapo, nyosha mkono.
7:4 mwalimu inasema inasema hivi:
Ufunuo. Tunapiga mahesabu ya wana wa Israeli kabila zao.
nikasikia
Ikasikia hesabu.
hesabu yao waliotoa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli.
Twende kwenye kabila.
Wa kabila ya Yuda, wa kabila ya Rubeni, wa kabila ya Gadi, wa kabila ya Asheri, wa kabila ya Naftali, wa kabila ya Manase, wa kabila ya Simeoni, wa kabila ya Lawi, wa kabila ya Isakari, wa kabila ya Zabuloni, wa kabila ya Yusufu, wa kabila ya Benyamin.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 11, 10, 10 na ngapi?
Benjamin. 12.
Kuna Mdigo hapo, kuna Mgiriama hapo, kuna Mkamba hapo, watapitia wapi?
Hakuna, hakuna, hakuna. Subutu mpaka umfuate Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam. Haya, chairman kwako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu mupo? Nyosha mkono, kunja ngumi, kohoa kidogo. Takbir!
Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbir! Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa.
Wazahaka albatil, inna albatila kana zahuka.
Mada iliyonyoroka kabisa. Muhammad mtume kwa watu wote. Kizungumzia ulimwengu, sehemu yote inakuwa ulimwengu. Kwa hivyo mada iko safi kabisa, sina la kuongeza. Ni upande wao dakika 10 za ribato, dakika 10 aje amwangalie alipopita, alafu na sisi tumwangalie dakika 10 zijazo, tuingie kwa maswali. Karibu.